Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban, mpendo mtazamaji popote pale ulipo, tumai umzima wasiha ubuheri wa afya. Na leo popote pale unapotutizama, nakwambia niko na rafiki na bila shaka pia mwaniaji. Wajua pia wengi wanapenda sana siasa na siasa za mwaka wa 2022 safari yake ishaanza kung'oa nanga, na bila shaka wengi wana hamu, wengi wana ile ari pengine pia kusema kwamba ipo siku nitakuwa kiongozi fulani katika eneo fulani, pengine pia niweze kuonyesha tajriba, ujuzi na bila shaka pia masomo yangu ili niweze kuwa kiongozi fulani wa mustakabali. Na hii leo ninaye mwenzangu, pengine pia atakuwa akijitambulisha, lakini mwanzo mwanzo, mpendo mtazamaji, na kukaribisha kwenye hiki kipindi inaitwa Zungumza na Mwana wa Ado. Pengine pia kila mtu katika jamii atakuwa akipata fursa, na bila shaka pia tukawa tukizungumza nao moja kwa moja tuweze kujua wana nini, pengine pia safari zao hasa na lengo kuu katika jamii. Pengine pia wajua ukitaka kuwa kioo cha jamii, pengine pia yafaa uanzie mahali fulani, na bila shaka pia safari zako toka tukijua, na bila shaka pia mengi ambayo mtazamaji ajui ndio tutakuwa tukimjulisha, ili pia tuweze kuzungumza moja kwa moja. Rafiki, karibu.
Asante sana. Karibu sana.
Mambo shwari?
Tuko salama.
Pengine pia wengi wanakutizama, waambie majina yako rasmi.
Yes. Kwa majina mimi naitwa Rogers na nimeshukuru na tunasukuma maisha.
Unasukuma maisha.
Yes.
Rogers, hii si mara yako ya kwanza pia mie kusikia jina lako, pengine pia katika kaunti ya Wajir unashikilia kazi kubwa sana.
Yes. Yes. Yes.
Unajua pia watu ni wafanyi biashara, lakini pia mie huwa nawapa heshima kubwa sana pengine pia wafanyi biashara wa bodaboda.
Ukweli. Kabisa.
Tuambie Rogers ni nani?
Rogers ni mwenyekiti wa bodaboda Wajir County na Northeastern, eneo ya Northeastern Region. Mimi ndio representative ya Bodaboda Safety Association Kenya. So kwa mambo ya bodaboda, mimi ndio nashughulikia mambo ya bodaboda. Uongozi wangu na watu wa bodaboda iko sawa na tunasukuma. Na juzi ulisikia tulikuwa na mkutano na tumeweka watu wa bodaboda kila stage, watu wameregister, na ile notion watu walikuwa nayo mambo ya bodaboda, sijui ukisikia mambo ya bodaboda ni kundi kibaya, haiko na itakuwa tena. Tunanyorosha, tumeshikana na watu wa security, watu wa kanisa, watu wa msikiti, wote tunatembea pamoja.
Safi. Na labda pia huu uongozi wako ulikuwa umeanza tangu lini? Na kabla haujatuambia hilo, tuambie ulianza kuingia lini Wajir?
Wajir nimekaa miaka 7.
Miaka 7.
Yes, nimekuwa mimi ni mkaaji wa Wajir. Mimi ni mzazi na bado najivunia kukua Wajir na nahisi na niko tayari kuendelea kukaa Wajir. Ya, mimi ni Mkenya na pale popote niko na ruhusu kuishi. Yes.
Wengi kama mimi pengine nikiwemo ama mojawapo hasa moja wao wanapenda kujua Rogers alichaguliwa vipi na wameweza kumwamini vipi kama mkubwa wao wa bodaboda.
Hiyo ni swali bora sana. Na chenye ningependa kusema, unajua tulianza hii kitu by 2019. Bodaboda sector imekuwa na issue hapa na pale. Unajua ilikuwa tunakuwa na confrontational argument with the government. Na watu wengi wanaingia kwa bodaboda kutafuta riziki. Na bodaboda imekuwa the biggest sector ya employment of youth in the society. Juu unapata mtoto anamaliza form 4 kabla aingie college, mzazi anampatia pikipiki ili atafute riziki akitegea kujoin university ama college. So bodaboda it cuts across. Na hata tuko na hiyo intention ya kubadilisha jina bodaboda ikuwe last mile transport. Juu bodaboda inafikia kila mahali mpaka hata kwa nyumba. Unajua tunaingia hata mahali gari haiwezi ingia.
Ama tuktuk haiwezi ingia, lakini pikipiki inaingia mpaka bedroom. So we are trying to bring that last mile transport ili tutoe hii majina ya bodaboda. Tulikuwa tumeanza na kikundi, ilikuwa kikundi kimoja, tukakuwa na stage moja, tukaamua tukuwe na bodaboda association. Hapo sasa ndio idea ya hiyo uongozi ilikuwa imeanza. So wakati tulikuwa tumetembea, tukaongea, tukaongea, tukashikana pembe zote Wajir County. Kuna wakati tulikuwa tumeitana, unajua wakati tulikuwa tumeanza watu hawakuwa wengi, na hasa unajua kitu naanza iko na changamoto. Tulikuwa tumeanza na watu wachache, watu 17, wakaona wakanichagua kama kiongozi wao, interim chair. Tulifanya kazi, tulikuwa na officials, tukaenda tukaregister social, tukatambua, tukaenda kwa base commander by then, majina tukawapelekea viongozi. Sasa unajua mambo ya bodaboda, tuko na vitu kama traffic rules na mambo kama hayo. Na sasa unajua tukishikana na security pia ilikuwa inasaidia tujue mambo kama hayo ya traffic.
Safi. Rodgers, watu wameweza kufahamu pengine tu kwa ufupi kabla hata hatujasonga mbele, wewe ni nani hasa na pengine pia sekta unaloshikilia na uzito fulani, pengine pia umeipa sifa hata ukasema pia ni bora zaidi kushinda gari lako.
Yes. Yes.
Na tukisonga tu mbele kidogo, huu ni uongozi na pengine pia tulizungumza nawe mara kadha wa kadha, na kwa sasa pia una hamu ya uongozi mwingine, lakini kabla hatujasonga mbele, je, katika huu uongozi wako katika sekta za bodaboda pengine changamoto?
Changamoto imekuwa hapa na pale. Na unajua tunafanya kazi na vijana. Na unajua vijana vile wanakimbiza kazi. Usiku na mchana tuko macho. Mimi hata simu yangu haiwezi kuwa off. Juu hata juzi last month tulikuwa tumepata ajali. Kuna mama aligongwa na mtu wa bodaboda mpaka akafa. Ilileta changamoto, tension town mzima. Tukaitana, tulikutana na wazee, the locals and the non-locals, tukaitana watu wa bodaboda na hata security walikuwa wamefanya uchunguzi mpaka ilifikia county commissioner. Lakini mambo kama hayo, unajua kila mahali kuna wakora pia.
Kabisa.
Ndio maana saizi tumeweka kila stage by next month tutaweka kodi, kila stage atakuwa na kodi yake, na kila pikipiki tutakuwa tunaandika code kwa hiyo stage na pikipiki number 1. Kama for example Equity ama stage Griftu, kama ni A, A pikipiki number 1, A pikipiki number 2, A pikipiki number 3. Ili ijulikane hii pikipiki inatoka stage Griftu, lakini hiyo pikipiki sasa ndio imetenda kitu kitambo. Unaona mambo kama hayo. Hatutaki mambo ya pikipiki inagonga mtu alafu anajifanya atoki kwa hiyo stage. Tunataka every motorbike rider registered and even the motorcycle, the bike itself has a code. Ile inaonekana na waziwazi na kila mtu anajua hii pikipiki si ya Griftu, hii pikipiki ni mbele ya Basabra.
Safi.
Ili tutoe ulaghai, ili tutoe wakora wako kwa hii sekta. Na serikali wako tayari, OCS na timu yake wako tayari kusaidia na sisi. Yes.
Safi. Pengine pia tuambie idadi unaoongoza, tukihesabu tu ni kama wangapi?
Hapa Wajir Town tuko na 211. Yes, kwa sasa. Lakini unajua each and every day they keep on adding. Yes, unajua hatuwezi simamisha ni 211. Unajua hata kesho hatujui. Tutakuwa tuna recruit new member. Hatujui mwenye atakuwa amenunua pikipiki alete kwa sekta. Unajua sisi ni tuko huru, sekta yetu is open na tunakaribisha kila mtu. Bora amezingatia kanuni na rules and regulation of the sector.
Na huwa mnakuanga na mkutano kama siku gani?
Mkutano tunakuwa kila stage tumeweka huwa wanakutana weekly.
Wiki.
Yes, kila stage wanakutana weekly, alafu tunakutana after one month, alafu we have a general meeting tunakutana after 3 months. Na hiyo general meeting, juu sasa hiyo general meeting ni ya kila bodaboda, we usually invite the assistant, the base commander. Yes.
Safi. Na pengine pia wajua kila chama huwa lina sako. Wana bodaboda wana sako kweli?
We have a national sacco. Kuna sacco rais alikuwa amefungua na hiyo sacco sasa ndio imetucover sisi wote. Yes, hiyo sacco is a national registered sacco, and we are also partnering with the government. Like by March this year, we volunteered, we donated blood for the government because unajua most of the accidents are caused by boda boda riders. So it was a request by the government so that we volunteer. It was across the board everywhere in the country, and we did it successfully.
Na pengine pia ukiangalia mmoja wenu akipata msiba, ajali, huwa mnasaidia kwa njia gani?
Yes. Yeah. Mmoja akipata kama ni member, kuna mkarakati tumeweka, kuna we have bylaws, kuna mchango ya mtu akipata msiba, mtoto akikufa, bibi yake akikufa, kuna kiwango tumeweka hata mwenye bodaboda rider. By 5th of this month on Monday, we will be going to Nairobi for universal healthcare for bodaboda Kenya. Na itakuwa inalaunchiwa na Waziri Kagwe na his counterpart Gicheru. Yeah. So kila pembe ya Kenya mzima, all boda boda riders must be covered by Super Cover NHIF. Yes.
Safi. Mpendwa mtazamaji, unadhani pengine pia ni ndoto lakini ni safari halisi. Pengine pia alipotuambia Rodgers na uongozi analoshikilia katika sekta za bodaboda. Lakini kumbuka, ukianza kuwa na nia ya kuongoza eneo fulani, pengine pia uongozi wako utakuwa ukikupa tamaa. Kwa sasa Rodgers anataka kuwania kiti cha wakili wodi township katika kaunti ya Wajir mwaka wa 2022, na kumbuka pia kuna mikakati na sheria na kuna uzito pengine pia IEBC ilizungumza, na kwa sasa walisema pia atakayekuwa na shahada peke yake ndio atakuwa na fursa na nafasi ya kuwa kiongozi fulani. Bwana Rodgers,
Yes.
ulianza kuwa na nia lini ya kuwa kiongozi wa eneo fulani? Tukitoka katika sekta za bodaboda tuingie siasa sasa.
Mi nitasema hiyo ni swali bora, si swali mbaya. Najua lazima siasa, tuseme siasa. Lakini unajua lengo letu wakati tulikuwa tumeanza history ya bodaboda, tulikuwa tunaanza na unity, watu wetu wakuwe kitu kimoja. Na vile ward saizi tuko na viti na tuko hapa township, na unajua there's no smoke without fire. Yes, watu wanazungumza na tuko na nia tukuwe na mmoja wetu kama vijana, at least tukuwe na kiongozi mwenye atatutetea, mwenye atatupresent na mwenye anatupeleka ajenda yetu huko ndani. Na kama kiongozi, mimi pia ni binadamu, niko na hiyo nia, bado tunapimana na watu wanazungumza chini ya maji, lakini wakati ufaa ikifika, tutafika huko. Sahizi tunasaidiana hata mambo ya kufunza vijana. At least sahizi tuko na vijana watatu wa bodaboda wamejoin hapa Rongo branch. Mimi ni part time lecturer hapo. Unajua angalau hata kama unafanya biashara, at least masomo pia unasonga. Unajua saizi hata IEBC ulisikia wanataka wasomi. Sasa hata unajua hata watu wetu pia lazima tujipange ili tukue na the best. Juu unajua mambo ya degrees, sijui kama mmesikia, unajua tulitoa hii mambo kama hiyo. Sasa unajua hatutaki sisi hata tuache nyuma. So wakati ukifaa tutakuwa na mkaratasi.
Safi.
Yes, na tunaomba Kama nyinyi watu wa media pia hutusaidia kutangaza.
Safi.
Yes.
Na pengine pia tumeona kwamba kubisha hodi ushaanza kung'oa nanga. Safari bado, lakini wanasiasa washaanza kupiga kelele kila upande, kelele ya kuwa na tamaa pengine pia ya kushikilia uongozi. Wengi wanataka kujizidishia, na kunao pia wapya kama wewe pia wanataka kuwania kiti mwaka wa 2022. Pengine tuambie uhusiano wako na wanajamii. Watu katika kaunti ya Wajir ni tofauti. Kunao walitoka kutoka down Kenya wanaishi hapa, na pia kunao pia hapa walikuwa wamezaliwa Wasomali kwa wingi sana, na pengine pia huwa mnazungumza kila kukicha. Uhusiano wako na watu kama hao ni upi?
Tetra A, mwana wa, eh? Unajua lazima uhusiano lazima ingiane juu. Unajua wakati nilikuwa nimechaguliwa kiongozi wa bodaboda, bodaboda si wa Down Kenya peke yake.
Kabisa.
Bodaboda ni kila mtu. So hata wa wenyeji wa hapa the non-locals walikubali mimi nikuwe kiongozi wao. So hata hiyo ingine ya 2022 ikifika haitakuwa kazi ngumu. Itakuwa sure bet. Yes, unajua ikikuwa sure bet unaweka kichwa. Uweki jiji, uweki hata X1, unaweka kichwa. Sasa tunategea tu na vile vijana tumeungana, tuko kitu kimoja. Unajua chenye hatutaki round hii, unajua wanasiasa huwa wanatukujia, wanatumia watu wa bodaboda vibaya. Sisi ndio tunatembeza ujumbe kila pembe, lakini wakati ikifika sasa watu wanakula kwa meza, hatuko. Sasa ndio maana tumeambiwa round hii, hata sisi tunataka kiongozi wetu huku ndani mwenye atatutetea, mwenye hata hiyo chakula watu wanakula. Nimesikia watu wanakula chakula kingi huko county government. Hata sisi tukue na MCA mwenye anaweza toa impeachment, mwenye anaweza oversight, mwenye anaangalia pesa imetumika waje, hii imeenda kwa idara gani, hii imesaidia nani, hii imeenda wapi, hii itatumika wapi. Hiyo ndio masuala tuko nayo.
Safi. Na pengine ukiangalia, pengine kuwa na hamu ni kitu kimoja, lakini pengine pia kushikilia huo uongozi sio kitu rahisi. Tuambie matumaini yako hasa, umefika hadi wapi pengine, na unaweza kutuambia na uambie pia watazamaji kwa ujumla, mimi kama Rodgers mwaka wa 2022 takuwa najaza pengo fulani pengine pia ulisahaulika. Pengine unajua kila mtu anakuwa na manifesto. Wewe unadhani watu wa township wana lack nini hasa, pengine pia ndio useme nitakuwa naongezea hilo na nafaa kuchaguliwa?
Asante sana. Unajua ukiwa kiongozi, if unajua we can, if now I'm elected, na yote tuachie Mungu. You know, hapa town, unajua as an MCA, kazi yako ya kwanza ni kurepresent, kuoversight na kulegislate, kuunda sheria yenye inachunga watu wako. Tena kuoversight ile pesa, ile budget ya county inatumika aje, ile plan tulikuwa tumeweka wakati tulikuwa tunaunda budget, is it in fact effective? So hapa, hata hapa town hatuna modern market. Watu wetu ukiona hii barabara ya kuenda Nairobi, kuna watu wanasanya tu hapo kwa barabara. We need a modern market. Hapa town pia, unajua hapa, unajua sasa imekuwa municipal town. We need a vyoo. Unajua, we need a public toilets ili tusaidie watu wetu. Unaona? Hapa imekuwa town. Mambo ya biashara, watu wakuwe na line na kodi, vitu kama hizo. Mambo ya bursary. Unajua MCA ndio itakuwa mtu wa chini mwenye analala na Wanjiku huko ground. Alale Nairobi. Mtu analala na watu wa MCA, analala na watu wa ward wake. Wanjiku amepata mtoto wake ameenda shule, amepata bursary. There's Ward Development Fund.
Safi.
Mambo kama haya.
Safi. Suala la ufisadi umeweza kusumbua sana Kenya. Katika kaunti ya Wajir pia, ufisadi na ukabila huwa ni marafiki. Japo sako kwa bako, lakini huwa tunasema lila na fila vitangamani, lakini ufisadi na pengine ukiangalia suala la ukabila huwa inatangamana. Wewe kama Rodgers, utakuwa na mpango upi angalau pia tuweze kulizika mambo kama haya?
Unajua, Wakati nilikuwa nimeenda leadership and governance training, kuna wakati tulikuwa tumeenda leadership and governance training Embu. The first thing as a leader, the first day you start delegating monitoring and oversight role, that is the day you start undoing yourself. So mambo ya ufisadi inajitokeza wakati as a leader, as a elected MCA, umeacha ile kazi ulikuwa umepeana, hata kama ni contract, unatumana hata mwenye hata ajui ku oversight na ni kazi yako. Na as a leader lazima uempower kila mtu na uangalie kila mtu amefanya kazi yake kivipi. Do you go and inspect? Unajua huwezi kukaa kwa ofisi na unapigiwa simu choo imejengwa, lazima uende uangalie. Unajua mtu anaweza kuambia ni hivi ni hivi, na mtu akiiba sasa, si unajua anabeba msalaba yake. Kuna agencies serikali imeweka, kuna EACC imeweka. Sasa ukiiba sasa, unajua hiyo ni pesa ya umma, utabeba msalaba yako. Yes.
Safi. Lakini una hamu ya wewe kuzika suala la ukabila na ufisadi?
Tukuwe tumefanya kazi na kila mtu sisi wa Kenya. Unajua mambo ya ukabila imesumbua kwa watu Kenya na watu wa ufisadi pia. Lakini ukiwa na mkuwe na committee transparent, unajua mambo nyingi huwa inasumbua na wakati wa procurement, wakati wa kupeana na wakati wa ku recruit watu. Lakini ukiweka kila kitu umeadvertise na umeweka a very strong committee na kila kitu, kila mtu anafanya kazi yake vile ilivyofaa, hatutakuwa na mambo kama haya.
Safi. Rodgers, wewe ni kijana, nami pia ni kijana.
Yeah.
La tunajua tatizo na shida vijana wanapitia katika hii kaunti yetu ya Wajir na pengine Kenya nzima hasa. Vijana wameweza kusoma. Unaona vijana wengi wana stashahada, wengine pia wana shahada za uzamifu, uzamili, lakini kupata kazi katika hii Kenya imekuwa ngumu kabisa. Kaunti ya Wajir, vijana ambao pia wameweza kukosa kazi na pengine imewafanya wajiingize katika matumizi ya madawa za kulevya. Wewe kama Rodgers, utasimama na vijana kwa njia gani hasa?
That's a very good question for the right person. Because mimi ni kijana.
Kabisa.
Wewe ni kijana na umepitia na bado pengine unapitia. You are not off the hook.
Kabisa.
Unajua kila kitu kiko katiba ya Kenya. Kuna Uwezo Fund. Kuna kazi ya vijana. Saizi kuna kazi ya mtaani. Kuna stimulus ingine, kuna hizi loans. Na kuna 30% ya youths and special interest. So unajua as a legislator, you must, ukichaguliwa ukiingia huko ndani, you must fight for the interest of the youth, which is 30%. You must empower the youth. Our youths wanadanganywa na hao wakora juu hawana namna. They don't have economic capacity kujisimama. Kuna youths hapa wengi wanataka kufanya biashara. We should give them tokens. We should give them stimulus package for such kind of job. Yes. But 30% or even the budget of the country is a very big, is a lot of money. If we are rightfully given that amount to manage our affairs, we can simply do it.
Safi.
So the problem is only that the youth sector is a bit neglected and our youths are not empowered. Yes, hapa saizi hata unajua ukiangalia hapa mahali tunaishi, hatuna hata factory ya cool. Unajua hapo ndio watu wanaanzia. Unajua ukianza na Dukes, unaingia primary. Ukiingia primary, unaingia secondary. Do you have colleges? Hao watu wametoka colleges, wanaenda wapi? It must be a circle. Education must be a circle. Unamaliza secondary, unaingia college, alafu unaingia kazi. Lakini sasa, those are our bright students, where are they going? There must be factories here, there must be farms here. Yes, so that we utilize our local breed. Why do we allow our boys to go and wanafanyia counties zingine? So such kind of things. We have got non-state actors organization like NGOs. We simply incorporate them.
Safi.
Yes.
Haya. Katika zungumzo, pengine tangia mwanzo tu kidogo nilikuwa nimesikia tamko la suala la basari na kuna vijana wengi ambao hawajiwezi. Unajua pia kuna lada, kuna hawajafika kileleta. Wengi wao pia kuna wasiojiweza, pengine unaona katika nyumba Kwa siku mara tatu chakula haipatikani, hata kupata mara moja huwa ni ngumu sana, na wanawekelea uzito masomo, lakini bado karo unawasumbua sana. Katika ofisi yako hasa ukijaliwa kushinda, suala la basari utakuwa ukifanya vipi?
Hiyo unajua, mimi kama kijana na nimepitia wakati nilikuwa nasoma, kupata bursary kwanza ilikuwa shida. The first thing we'll do is to have an online platform for fairness. Unajua the issue of bringing and doing an analog application, you bring your papers to the office, ndio ina necessitate the issue of corruption and favoritism. But if it is an online, it's a platform application where anybody within the world, anywhere, at any time can apply. Yes. And we will always go for equitable share. Yeah, for example, if it is 2 million and we have about 200 applicants, we divide it equally. That's the way to go.
Safi. Madawa za kulevya, mihadarati kwa wingi sana, unaona vijana wanalewa sana kwa wingi pombe, wanavuta sigara, pengine pia bangi na mambo mengine mengi. Na nimesema kwamba pia kutokuwa na kazi ndio huwa inawafanya wajiingize katika madawa za kulevya. Je, tunazika vipi na kwa njia gani hasa ili pia vijana wawe na mustakabali nzuri na waisahau madawa za kulevya?
Unajua when you sort out the bigger thing, the small ones will just sort out themselves. If ukimpatia kijana kazi, hizo zote zitaisha. Unajua mambo yote ni kazi na economic empowerment peke yake tu. Hizo zote zitaisha. So our main subject of the topic should be how can we empower our people? How can we empower our youths? Yes. So long as you are an empowered youth, utaishi maisha mzuri, utakuwa na family, utaoa. Unajua our youth do not want to marry because they cannot sustain even themselves.
Kabisa.
How can you bring somebody's child, somebody's girl, you bring to your house and you cannot even, you yourself, you cannot even feed yourself. So unajua changamoto kama hizo ndio inasababisha mtu anaingia kwa dawa ya kulevya.
Safi. Rodgers, katika miezi ya nyuma kidogo pia nilikuona katika uwanja wa polisi, pengine pia ukiekelea uzito ligi ndogo pengine, lakini tukauona ukisponsor sana vijana kuwapatia pia talanta.
Yes.
Na umeona hali ya uwanja katika kaunti ya Wajir haifurahishi mno. Je, katika uongozi wako hasa pengine ukijaliwa kuwa mshindi mwaka wa 2022, hali ya uwanja itakuwa vipi? Itakuwa ikikuwa tofauti na ile tulionao sasa?
Maswala ya talent and artists, those are the well-paying job.
Lakini watu hawajui.
Watu hawajui. But if structures are put in place, and what I believe is, we will have stadium. These our stadiums must be improved. That should be a fact. And by the virtue that even you see with the kind of the environment we are, people are really trying even early in the morning. They go for training. Means that there is a will. The people are willing. So there must be a way. How do you make a way? By modernizing this stadium, by exposing them, by organizing friendlies even outside. We have in Safaricom talent search. Yes, so you engage with the different pastors and different NGOs to go on board so that we can see, like I should see Ahmed playing in Manchester. I should see Isaac playing in Arsenal.
It is possible.
It's possible. But how do you make it possible? Wherever you see somebody has a will, make a way for him or her. That's it.
Safi.
Yeah.
Pengine pia muda unatupa kisogo. Lako la mwisho, ongea na watazamaji na wanajamii kwa ujumla kwa hiyo kamera.
Okay. Tata, nimeshukuru na for the candid time we have been together, and what I want to tell you is what is important is unity. As kama vijana tumetumika vibaya each and every election cycle. But this time round we must be very much candid and we must be very objective, and I know with God's support and with unity and love and harmony, we will succeed. So as I summarize, vijana wa bodaboda, tukue chonjo, tukue discipline, Na tufanye hii, tushikilie hii kazi ni kama kazi ya iko na maana. Na hii ndio kazi sasa inatufanya tupate riziki na inatufanya tupate maslaha zetu na inatusaidia kufeed families. So usichezee kazi, na ukifanya kazi na uzingatie kanuni na rules zimewekwa, tutakuwa sawa. Hatutakuwa tunagongana na polisi, hatutakuwa tunagongana na serikali. Hata kwa familia na kwa jamii watakuwa wanaheshimu watu wa bodaboda. Asanteni sana.
Safi kabisa, mpendwa mtazamaji, alikuwa rafiki wa karibu, rafiki wa toka niingie, Rodgers. Pengine pia kwenye mahojiano ya leo natumai pia uliweza kupata mambo kadha wa kadha. Pendo lake pia kuhusu uongozi katika sekta za bodaboda pia imempa hamu ya kuwania kiti cha uwakili wodi mwaka wa 2022. Pengine pia kila mtu ana nia. Rodgers anaamini ya kwamba pia elimu ni kitu muhimu sana, ndio maana pia huwa Waswahili wasema elimu bila amali huwa kamanta bila asali. Na pengine pia kama unatizama hii video na wewe ni miongoni mwa wanajamii, natumai pia utakuwa umeweza kupata mambo kadha wa kadha, na kwenye mazungumzo pengine pia utauona swala la uongozi tukilipigia msasa pengine pia na katika mustakabali za siku za usoni, vijana swala lao pia limeweza kujibika. Mie la ziada sina kwa wale wote waliokuwa nasi tangia mwanzo mwa hiki kipindi kwenye Zungumza na Mwana wa Doo. Mgeni wangu leo alikuwa Rodgers. Hadi wakati mwingine, nasema asalamu alaikum. Kwaherini kwa siku ya leo.
Asante sana.
Sasa.
Karibu.
Asante.
Yes.